Hujambo na karibu mtazamaji. Fainali za Kentaste inayotengeneza bidhaa kutokana na mmea wa mnazi ikishirikiana na shirikisho la soka kaunti ya Kwale zimefanyika Kongo Beach Diani, kaunti ya Kwale. Mechi ya kinadada iliyozileta timu ya wasichana ya Mwanambeyu waliwazidi maarifa timu ya Diani Queens inayocheza daraja la pili na kuwalaza mabao 4-2. Miongoni mwa waliohudhuria ni rais wa shirikisho la michezo nchini Kenya Hussein Mohamed, waziri wa michezo kaunti ya Kwale Madam Francisca, mbunge wa Msambweni Bwana Faisal Badir, mwenyekiti wa FKF Mombasa Lamin Abdalla, miongoni mwa viongozi wengine. Kwenye fainali ya pili Barbados ilizaragazana na timu ya Diani Stars na kuwafunga mabao 4-2. Ni mtanange ambao umeacha historia kwa bora kati ya ile mitanange ambayo imewahi kuzaragazwa kwenye fuo za bahari. Kati ya ajenda zake ni kuinua vipaji kutoka mashinani na ameahidi kushirikiana na viongozi kutoka kaunti mbalimbali ili kupeleka soka mbele, akitaja kuwa soka linalipa na linashabikiwa ulimwengu mzima. Ametoa mfano kutoka mashindano ya CHAN yaliyofanyika mwezi uliopita na wachezaji kujizolea hela ili kujikimu katika maisha yao. Fainali za Ken State, mshindi wa kwanza alitunukiwa shilingi 40,000, wa pili shilingi 20,000 pesa taslim pamoja na mipira na mapochopocho mengine. Changamoto imetolewa kwa mashirika na mahoteli kusapoti michezo kutokana na faida zake zilizokuwa nyingi.
Mimi kwanza la muhimu ni kuwashukuru wote na kuwaambia asanteni sana for the good job that you are doing. Team yetu ya FKF from branch and at the national level as well for the good job you are doing. The technical team at Kentaste that worked together hand in hand with our colleagues kuhakikisha ya kwamba tumekuwa na mchuano wa kufana, tumekuwa na mchuano mzuri na tumekuwa na mashabiki pia ambao wamejitokeza kwa wingi leo kushabikia timu zao za hapa mashinani, na hiyo ndio furaha yangu ya kwanza. Jambo la muhimu ni tutahakikisha vipi ya kwamba mwaka ujao mchuano huu ya Kentaste Kwale Beach Football Tournament itakujaje iwe kubwa zaidi, tuvutie wafadhili zaidi, tuvutie serikali ya jimbo la kaunti ya Kwale ili tuweze kuwa na tournament kubwa na ya kuweza kuwasaidia vijana wetu kutoka hapa mashinani. Beach football is big business all over the world. Sports tourism is big business all over the world. People travel thousands of kilometers to go and follow their most favorite teams, to come and to go and watch football. And you saw with what happened with CHAN, Kenya put up one of the best tournaments in the history of that game. So we are very, very proud. We are very delighted to be here today. And I think I want to give a pledge as the president of FKF that we will continue to support grassroots football. Whether mainstream football tournaments or beach football or women football, we are very committed. So we will mobilize more private sector together with local county government and the national government. So we will mobilize more private sector together with local county government and the national government to pump in more support. I also want to specifically thank Cabinet Secretary of Sports, Salim Mvurya, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for their unwavering support towards football during this season. We made a pledge and we are sticking to our promise that we will change this sport. We will have beach football next year on a level that has never been witnessed before. Get ready, prepare yourselves. From Lamu to Kilifi, to Tana River, Mombasa, Kwale, get ready.
Kyle Denning, CEO of Kentaste. We started Kentaste 12 years ago, Kenya's first value addition manufacturer in the coconut sector. We started that business, yes, to build a profitable, sustainable business, but also because we thought that we could change in our own way. We could have an impact on the communities that we're working with.
Matarajio yetu kwa kweli ni kuendeleza mpira ya wasichana ili angalau pia wengine wakipatikana hapo wachukuliwe katika national team.
Kwa majina naitwa Rehema Chirindo, Katika shule ya upili ya Mwanambeyu. Mimi pia nacheza katika timu ya Mwanambeyu ambayo imeparticipate katika beach soccer, na sasa hii tumecheza na tumewin, sisi tumechukua position 1. Na ningependa tu kuwashauri kwa wale wenye wanaanza kucheza katika beach soccer. Beach soccer ni nzuri na iko na mafanikio.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.